Yaani bosi, nimeamini kweli siku ya kufa huwezi ukaijua. Hapa mwili mzima, yani mwili wote unauma. Jana nimeenda kununua chakula. Navuka barabara tu niende kwenye mgawa, ni kabla sijavuka barabara ni bondo na lori, nikaangukia kwenye korongo. Pembezoni mwa barabara mle, akili zikapotea, yani fahamu ilipotea. Na 50,000 uliko nitumia nako kakapotea, sijui walichukua mfukoni, waliingia mfukoni wa Samaria. Daktari niambia tu kwamba kuna Wasamaria wazee wawili ndio walinileta pale, walinipeleka hospitalini. Yaani boss, kuanzia jana, kwa hiyo kuanzia jana sijala hapa. Ah, jamani pole sana. Ndio maana nimetoka ni haraka haraka nilikuwa yani boss, bora tu umekuja nimekuona hata hivi. Kwa sababu huenda hata nisingekuona tena bosi wangu. Alafu inahitajika 200,000 kwa ajili ya kwenda kuna ile vidonda kusafishia. Kwa hiyo nilipoteza hela sina hapa. Ah, usijali. Yaani kikubwa upo hai. Kikubwa upo vizuri kabisa hivi. Namshukuru Mungu. Ingawa hata unapitia changamoto maumivu, lakini mimi naona kabisa upo salama kwa sababu yani unaongea na kuongea. Namshukuru Mungu. Ndio hivyo bosi. Yaani acha tu. Yaani lile gari litoka kazi kwanza, likanigonga kuu, niluka umbali mrefu. Ah, usijali. Kuna 1,000,000 utachukua mle chumbani kwangu kwenye draw. Utachukua 1,000,000 kwa ajili ya matibabu kuendelea kumalizia. Ah, kumbe mimi mgonjwa. Alifurahia kama 1,000,000 akajisahau. Ah, huyu jamaa kumbe sio mgonjwa. Alikamatwa pale. Wewe kumbe unachukuliaje? Mimi nakuelewa, nakujua vizuri sana. Richard, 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 nitakufukuza. Bosi alipatwa na hasira. Jamaa anaitwa Richard. Huyu jamaa anapenda maisha fulani hivi. Ah, ushukuriwe Mungu wangu, ni siku nyingine hii hapa naamka nikiwa na afya njema. Majirani habari? Kameramani kisha una zoom fresh kabisa. Piga picha hizo. Vijana tafuteni hela. Bila hela yani utazalaulika na mademu, utazalaulika uje yani hey, huwezi kuja kuwa na demu mzuri. Chekini magari yangu haya. Na mimi nilikuwa kama wewe ambaye unakaa tu magetoni huna cha kufanya. Naitwa Boss Paulo. Elewa hilo. Jamani, eti anaitwa Boss Paulo, anachukua picha ya bosi wake, anabandika ya kwake. Inamaanisha siku ya leo kuna kipengele, yani kuna mwanamke anakuja hapa. Kwa anaandaa mazingira fulani hivi, ili akija tu ajue kwamba ni mwanani, ni mwake humu ndani. Karibu karibu karibu. Karibu karibu baby. Umependeza. Kawaida. Lakini vipi mbona magari yako wapi? Nashindwa kuelewa. Jana si nilikuwa umejiposti na magari hapa. Ah, magari ni kwamba nimewapatia, kuna watu wakaona shida shida. Tuna shida na usafiri, tuna shida. Kwa nikaona ni chukueni, hata hivyo nataka niagize Ferrari, achana yale magari ya ovyo ovyo. Nataka niagize Ferrari, Lamborghini nini, mavitu fulani hivi. Jamani muongo, kumbe moja ipo gereji, moja bosi amesafiri nayo. Anasemaje? Ah, nimewagawia tu. Kweli baby una huruma? Ah, kawaida. Sio kwa magari vile. Jamani baby una roho nzuri. Ah, kawaida. Kusema ile kinyumba nataka nikishushe chochote nikibomoe. Alafu nijenge bonge mjengo. Na hii ya jirani, nainunua hiyo. Nikishanunua ni kwamba naibomoa. Maana mvua ikinyesha maji ya huko ya jirani yanakujaga huko. Kwa hiyo inanikera mimi. Kweli baby kweli. Ndio hivyo nataka ninunue afu niibomoe hii. Baby. Basi huku upande wa pili kuna mwanadada mwingine tunamuona hapa. Halo. Ndio nipo airport hapa. Ah, yani kweli hali ya hewa ya huku tofauti na Canada. Lakini acha tu nivumilie, si ndio nchini kwangu nitafanyeje? Lakini hakuna shida, sio muda nakuja hapo, sawa? Okay, nakuja sio muda, na nataka nipande Uber. Okay, sawa. Ah, kwa uongo tu. Ah, sio poa. Huyu anaitwa nani? Anaitwa Vale. Rafiki yake anaitwa Ebi. Mungu nisaidie katika kazi yangu. Ibariki baba. Alianza kuunga na shortcut pale. Anaelekea wapi kwenye kazi yake? Simu ilipigwa. Baby kuna jamu, yani jamu, yani kuna jamu leo. Vale alisimamishwa na anayemdai hapa. Kiatu changu vipi? Ah, nitakupatia nawe. Yaani kelele nyingi afu nawahi kuna sehemu naenda. Sawa, nguo zangu unaniletea lini? Nitakuletea nawe. Simu impigwa pale. Ah, taa ya kijani ndio imewaka hapa, tulikuwa kwenye nani kwenye traffic. Basi baada ya kufika hapa anafungwa nini mazagazaga kibao ametiwa hapo. Yani vitu fulani vya Warumi hivi. Kumi ya Kirumi, si unajua? Hujaitazama kumi ya Kirumi nini wewe? Sasa na kufunika machoni hivi. Ah, kwa nini unafanya hivi? Unataka uniue? Hapana. Ni kwamba jamaa hii ndio style yake ya ulaji, lazima akufunge nini machoni uhakika. Na sio kwamba ni wapenzi hao. Walikutana mtandaoni tu, kwa katika DM nini 1 2 3, mwanadada amefika hapa. Anajua hapa uhakika inatakiwa nioe utajiri. Lakini tajiri mwenyewe na mambo ya meusi meusi, ni mambo ya ajabu. Vitu hivi vitu wanafanya watu rangi nyeupe. Kwani uliko kutoka Canada kule? Subiri kwanza usiongee sana. Akamwaga kitu mdomoni hapo. Yaani ndio style yake huyu jamani ya nini ya ulaji. Kwa mwanadada ashangaa vipi huyu? Mambo gani haya ambayo anafanya haya? Nimejichanganya kweli. Hivi pana mme kweli hapa? Mungu nisaidie nipate hata mtu wa kunioa basi.
Huku upande wa pili jamaa anafanywa massage. Kikando maisha sasa. Nilikuwa naona ndotoni tu haya. Kweli. Basi kwanza niende chooni. Sawa. Sawa. Basi huku upande wa pili tena jamaa anaamua afungue tu mazaga. Kwanza nikufungue basi. Mambo yaanze, unasemaje? Dakika hizo hizo anaingia mke wake. Huyu ndo mke wa jamaa huyu. Endeleeni. Amekuja na wajeda. Ha, jamani mimi sikujua kama ni mume wa mtu. Sikujua, lakini hata hivyo dadangu ni kwamba cha peke yako ni kaburi tu. Acha tushare. Kwani ni shida nini? Shida nini? Jamaa ameshaloa hapo, oga kama wote. Upande wa pili huku kuna mtu ameingia bila Boss Paulo kujua chochote kile. Ah, baby. Najisikia leo unavyonikata mgongoni hivyo. Najisikia vizuri kabisa. Endelea kunikanda. Kanda kanda kanda. Kanda nikuonge mpaka Ferrari wewe. Unajisikia vizuri? Jamaa kusikia sauti mbona kama bosi? Unajisikia vizuri sio? Bosi samani. Kumbe ndivyo unafanyaga. Baby, huyu nani? Huyu ndo mfanyakazi wako. Jamani, hatutaki vinywaji, hamna shida. Unaweza ukaenda tu. Hatuhitaji vinywaji wala nini. Mwamba anashangaa, huyu vipi, mbona nataka niunguzie, nimeshaunguza hapa, unguze mara mbili. Ah, tulia wewe. Nina nili huyu hujui tu wewe. Ah, mbona unamkataza? Niagizeni chochote kile, mimi ni mfanyikazi wako. Hapana, hapana, wewe sio mfanyikazi. Amna, wewe sema chochote nilete. Ah, unajua nini? Huyu ni bosi, huyu ni bosi. Mambo aliungua. Dakika za jioni tunakuja kumuona Vale anakandwa hapa na rafiki yake. Vale Wajeda walimpa kichapo. Nilikwambia lakini rafiki yangu unaanza tena yani na maumivu, unaanza tena kunisimanga. Ndio nini rafiki yangu, hii ni bahati mbaya ajali kazini eh. Unadhani unaweza kuwa unapata tu faida. Ndio hivyo. Nipo kwenye heka heka na mimi za kutafuta utajiri. Oh, enda kunikanda tu rafiki yangu. Basi huku pande pili Mwamba anaambiwaje Richard? Hivi unanichukuliaje wewe? Ah, samani bosi. Kwa kumbe nikiondoka ndivyo unafanya hivi. Eh? Ah, samani, nikiondoka ndivyo unafanya. Yaani kwamba umeanza kuvaa nguo zangu. Hilo shati vipi kwanza? Ni kwamba bosi alikumbuka. Kuna siku alikujaga akakuta nguo zinanuka nuka jasho. Ah, hii shati sijawahi kuvaa. Lakini mbona kama inanuka jasho? Akamwita hapa mfanyikazi wake ambaye ni nani? Richard. Richard, mbona nguo zinanuka jasho? Zingine hata sijawahi kuvaa. Shida nini? Kwamba nguo zenyewe zinajivaa, zinatoka jasho zenyewe ni shika hiyo, angalia. Nusa. Kweli ile jasho, mbona ile jasho mbona kama linanukia wewe, yani unanukia kiwewe, yani wewe huyu. Yani jasho ni lako. Jasho langu. Lakini huenda unajua nini? Hata huenda ni panya walipita wakakojoa, labda wakakojolea. Sio unajua ndicho kitu ambacho Richard alishiaga kusema tu hapo. Kwa siku ya leo sijui atasemaje. Unachagua nini? Nikuue nini hapo, kitu gani kikuue? Bunduki, kisu au kamba? Nikunyonge? Hapana, samani bosi. Kwa bahati nzuri simu iliita pale. Bosi ni mwanasheria. Sasa kuna kesi anatakiwa akaishughulikie. Hii kesi ya nyumbani nitairudia hii. Afadhali bosi bora basi ikabidi abadilishe chap chap pale picha yake aitoe. Ikawekwa pale picha ya bosi. Ah, bosi huyo nisamee. Siku iliyofuata kuna rafiki wa Vale mmoja kumtembelea. Muulize hata huyo. Eti kweli? Ni kweli. Yaani katika watu 14 mpona peke yake. Hey, jamani kweli Mungu ni mkubwa. Mwe pole sana. Ndio hivyo. Ah, Mungu awalaze salama waliokufa. Ndio hivyo shosti yangu. Jamani pole. Vale ameamua adanganye tu. Si unajua ni aibu kusema kwamba nilifumaniwa wajeda wakanipiga. Ah, ingekuwa ni kichekesho tu hapo. Nina njaa hapa rafiki yangu, nisaidie kama 12,000 hivi. Okay, usijali Vale. Okay. Hii hapa shika. Siwezi hata kupokea mpe huyu. Mikono inauma yani. Asante jamani shosti. Ah, tunashukuru sana. Mumshike kiutaratibu. Okay. Nashukuru, nashukuru besti. Ah, jamani mshike taratibu. Ah, Vale amejilegeza huyo. Kipigo kilikolea kweli. Yeah, juu hapo anasema mwe kweli ajali hizi Mungu mwe. Mungu kwa nini ajali zilikuwepo? Jamani taratibu. Okay, unaweza kaenda tu, asante nashukuru. Baadaye baada ya kuweza kutoka tu rafiki yao. Vale. Ameondoka. Ajui huyu. Hebu kwanza nifungue makamba haya. Bwana, mpaka sasa nadhani umeshaelewa. Tuna Boss Paulo pamoja na nani? Na Vale au Boss Lady. Siku iliyofuata kuna mwanadada anasubiri chakula hapa Uswahilini, kamgawa ka Uswahilini, lakini kuna gari inarudi nyuma hapo. Nimeona mtoto mkali. Ni Boss Paulo. Kumbe alikuwa ni Vale anasubiri chakula. Nimesema trilioni 2 itatosha. Inatakiwa hawa machinga waondoke hapa. Maana nitakiwa niweke mradi wangu hapa. Si nimekwambia nataka niweke hoteli hapa. Wewe unielewi nini? Wewe ni meneja, umechoka kazi. Kama umechoka kazi sema, nahitaji engineer aje hapa aendelee kazi. Ah, samani mambo. Ah, watu wanauzi. Yeye anasema kwamba kazi iendelee, wanasema kwamba sorry mara moja. Alo, nielewe. Bilioni 1 sio hela. Bilioni ni hela ya kushukuru hivyo.
Wewe ni mlinzi wangu. Nimekupatia tu kwa ajili ya likizo hiyo, ni kama tu hela ya usafiri kwanza. Hivi imekutosha kwanza? Masai, usinishukuru sana kiasi hicho. Unahangaika sana kunilinda. Dada, chukua chakula chako wewe. Nani wewe chakula wewe hawezi kula chakula hiki huyu. Unamfananisha? Yeye ananifananisha huyu. Basi ni kwamba walibadilishana namba pale, walijuana majina. Paulo akaondoka zake pale. Nipatie chakula. Chakula sikupatii. Umeshanidharau, umeshanitemea mate wewe. Nitakupatia chakula. Hakupatiwa kweli. Ni usiku hapa. Ndimo mwanamulala. Nakupigia. Amekuja nani? Bosi amekuja kutoka safarini nashangaa. Vipi? Unafanya nini hapa? Wewe Richard, vipi kwa chumba changu? Unajua unafanya nini humu? Niambie. Akaanza kuzuga pale, niliona panya mkubwa ameingia mkuu, nikasema nimkimbizie. So unajua ndani hatuna hii nyumba haina paka. Kwa nikasema nimkimbizie asije akatafuna nguo zako au akazikojolea zikaanza hata kunukanuka kama jasho. Yaani ikawa mbaya. Kwa nimeona nitafute. Lakini si ungetafuta hata paka tu, paka kwani unauza shilingi ngapi? Au ungeniambia nikutumie hela. Sikujua bosi. Okay, basi tafuta, malizia kutafuta. Okay, sawa. Basi ni kwamba huku upande wa pili mwanadada anasemaje? Nimepata mpenzi mzuri huyo, handsome, ana pesa. Yani sio muda nakwenda kuwa baby girl, nakwenda kuwa boss lady kamili kabisa. Usijali, nitakupa naye pesa. Utanipa nini? Shosi yangu sina, mimi nitakuwa nakupatia makoto na kama unavyonisaidia. Usijali, usinichoke, rafiki yako ndo mimi huyo hapa. Basi siku nyingine hii hapa umekutana wapi? Sehemu fulani hivyo umetoana out. Kawaida vitu kama hivi. Umependeza kawaida. Na umependeza. Subiri kwanza, sorry. Ebi, nipo na shemeji yako, wala usijali, nawahi kurudi. Najua unanijali sana mfanyakazi wangu, sawa? Usijali. Mfanyakazi wako anakupenda sana. Anauliza kwamba bosi yuko wapi? Anajali usalama wako. Kananipenda. Sio unajua tufanye kazi za kijijini, utaenda tunakuwa tumelelewa malezi fulani hivi. Kwa kananijali sana. Kweli. Sometimes unakuwa umepata mfanyakazi ambaye unaishi naye kama ndugu. Kama mimi Masai, si ulisikia nazungumza naye mchana pale. Yule Masai ni kwamba ni kijana wangu wa kitambo sana. Yaani mpaka sasa ni kama nipo naye kama kaka na mdogo wake yani, lakini mlinzi wangu. Kwa dogo ananishangazaga, yani ana shukrani, shukrani nyingi sana. Si nimemjengea mzazi wake, babake na mamake ka nyumba fulani hivi kule Tunduma Msongwa, maeneo Msongwa. Ka nyumba fulani ka bilioni 300. Kwa hiyo nimewajengea ka nyumba kadogo kadogo ka bilioni 300 tu. Kwa kweli ndo anashukuru sana. Yaani kila mtu ananishukuru nachoka. Jamani lakini lazima ashukuru. Oh, nimempatia likizo. Hapa yenyewe nimempatia bilioni 2 akapungia upepo huko. Jamani kweli unafaa kweli. Una moyo mzuri. Yaani kiukweli mwenyewe nina mpango kumjengea mfanyikazi wangu. Mio kama hiyo ndo mizuri. Vipi siku nitakiwa nije nione hata nyumbani kwako nipajue. Au unasemaje? Au imekaje hiyo? Alianza kuwaza pale. Unajua itakuwa ni vyema kama nikianzia kwako. Si unajua wewe ndo mume, nitakiwa ni yani mke aanze kufika kwanza kwa mume wake. Au unasemaje? Ndio inakuwa vizuri. Mwanamke kwanza anaanzia kufika kwa nani? Kwa mume wake. Baby, au unasemaje? Basi ni siku nyingine hapa. Jana waliishia kule kule walikokutania, kila mtu akapita kivyake. Ni asubuhi, mwanadada anakunywa uji hapa walishe pamoja na mandazi ya ngano. Hivi ni kurekodi alafu nikakuposti. Na unapovimba mtandaoni watu watacheka. Upande wa pili huku kuna mtu anakunywa uji na karanga, yani uji umechanganywa karanga za kukaangwa. Baby, nipo napata chai maziwa, sausage na tumayai kidogo na tu vitu fulani hivi. Wewe na kumbe upo unakunywa chai au? Baby niambie, ni kitu gani wewe ambacho upo unafungulia kinywa? Maana mimi nipo napata tu sausage, tu mayai na kachai maziwa. Baby, yani mimi niambie baby, mimi napata vitu fulani hapa biliani yani. Baby, mfanyakazi wangu wa Japani amenipikia supu ya kasuku na tunalifura. Rafiki yake anacheka tu hapa. Sijui unisikie, nakusikia. Supu ya kasuku pamoja na tutambi kidogo, alafu na tu mayai fulani hivi tumboni. Kwa yani vitu fulani hivi vinanukia na vitu nakshi nakshi. Yani baby, yani wewe acha tu, natamani hata ungekuwepo, hata ungekula chenye nakula, yani ungeenjoy wewe. Kweli baby. Yani acha tu. Lakini haunizidi ninachokula mimi. Baby, mimi nakwambia tu ukweli, ungekuwepo hapa. Hey, yani ladha yenye napata. Kwanza kula visije vikapoa. Okay baby. Mwah. Okay, mwah. Na huko akabusu. Mwah. Mwah, mwah, mwah. Rafiki yangu nakupa saluti kweli wewe hatari. Yaani saluti zote zako. Kwa uongo tu. Awe kiongo. Uji na mandazi. Ndio supu ya kasuku hiyo. Yani kweli umebobea. Na mwenyewe adanganya mpaka anachoka. Yani kweli Yaani unakula uji wa karanga. Unasema kwamba eti sijui chai maziwa, sijui tu sausage, tu mayai. Ah, niendelee kunywa uji usije ukapoa. Maisha ya kufeki haya. Siku moja nitaumbuka. Basi ni wakati mwingine hapa. Ah, hebi anatafuta. Vipi? Mbona sioni? Anakunguta mpaka nguo, anakunguta ovyo ovyo. We. Utani. Unatafuta nini? Ah, we, kuna kitu natafuta sikioni. Umechukua hela yangu wewe, sio? Eti wewe kwa nini umefanya hivyo? Ni hela ya kodi uliochukua. Kwa nini umefanya hivyo? Hivi una akili kweli wewe? Ah, na akili ndio rafiki yangu, unajua kuna kitu nimechukulia. Eti amenunulia nguo nini tumawigiwigi, hela ya kodi. Una akili timamu kweli wewe? Kwa nini umefanya hivyo? Ndio hivyo. Ili aje kutana na jamaa huku. Na kweli amenoga kweli. Oh, cheers baby. Ah, cheers. Cheers, cheers. Sijui cheers, sijui cheers, ndio hivyo. Ah, unajisikiaje? Ah, una nyumba unajua kuna joto. Ila vumilia, kanyumba kenye kadogo akasema unajua. Ila nataka nikaongeza, sio muda nabomoa. Lakini kwa kawaida, kawaida hivyo hivyo. Kawaida, si unajua katika kupigana pigana moja mbili tatu aka nika kama kakiota kandege tu. Ila nataka nijenge bunge likubwa ile nyumba, ni mansion ya kutosha. Baby, jitahidi na kuna nyumba yangu moja ipo Canada ndo inalingana na hii. Basi baada ya kula vitu vyao wamemleta. Nikajua unakaa kule Gongo la Mboto, kumbe unakaa Masaki kabisa huku. Ndio hivyo. Ah, live. Vipi sasa nyumba yako iko wapi? Na yeye amenicheki. Sorry baby, sorry, nitakiwa niwahi, kuna container zimeshuka bandarini pale. Sasa kuna kuwaga na hizi, nataka nikatazame mara moja mambo yanaendeleaje huko. Sawa baby. Jamaa hajajua kwamba amejizuga yeye mwenyewe. Bora hata angesema kwamba unakaa wapi tuone. Yeye amejizugazuga hapo. Bye. Afadhali hata alipumua. Kisha akachukua ndala ya kulia, kushoto, mbio zikaanza pale kutafuta uswahilini. Huku ni ushuani. Basi siku iliyofuata, ehe, wewe au umenishtua sana mwenye nyumba. Huyu ndo mwenye nyumba. Anaambiweje? Nataka kodi. Nitakupatia mwenye nyumba, nitakupatia. Utanipatia? Alimwagia maji pale. Pwa! Hebi ni kushangaa tu, ndo hivyo. Basi baada ya mawiki na mawiki kupita, mambo yamebadilika. Ni kwamba mwamba simu hapokei wala SMS haziendi. Yaani ovyo ovyo amemblock. Kila sehemu ameblokiwa yani. Piga simu. Simu unapiga, namba unapiga haipatikani kwa sasa. Kweli changamoto. Vipi tena? Ameanza kutapikiana huyu mwanadada. Inamaanisha kwamba ana mimba. Au nimekisia tu. Basi baada ya vipimo vyenyewe viliweza kuongea kwamba kweli mimba ipo. Ah, sijui nifanyeje rafiki yangu hapa. Nimechanganyikiwa. Na hiyo miezi inazidi kukimbia. Tumbo nalo linazidi kukimbia mbele yani. Amechoka kweli kweli vale. Alikuwa kando kando na Ebi hapa. Yaani kikweli mpaka leo apokee simu yangu, sijui ashafutaga namba. Yaani namba nayopiga haipatikani kila siku. Anakandwa miguuni kwamba mchana alikuwa akiweza kuwaso. Sasa hivi amekuwa mantilie. Kwa katika harakati za kuzungusha chakula. We jamani mteja huku na huku, miguu inauma, ni mjamzito huyu. Kwa hiyo ni changamoto kweli. Baada ya siku mbili tatu, Ebi alikuwa ameweza kupata taarifa kwamba kuna mfanyakazi wa ndani anahitajika. Na sehemu yenyewe hii Vale anajua kabisa kwamba hapa ni pa Boss Paulo. Yaani mtu ambaye amemtundika hiyo mimba. Ila hakutaka kuja kwa sababu aliona kama vile ataanza kuonekana kumbe ni choka mbaya nini. Hapa napajua. Ah, twende ndani. Anafika ndani anakutana picha ya mtu mwingine. Ah, vipi tena? Mimi nikajua nitakutana picha ya Paulo. Wewe vipi unaanza kushangaa shangaa tena? Ah, karibuni sana. Nani anahitaji kazi kwanza? Huyu hapa mimi. Mbona kama kitumbo tena nini mjamzito? Utaweza kazi ngumu ngumu kweli? Utaweza kazi? Mimi naweza kazi. Yaani kazi naweza kazi. Ndio anakuja nani? Anakuja mwamba hapa Richard. Bosi. Ndio macho anagongana. Vipi tena? Mwamba ni kutoa tu jicho kama chura yani. Bosi Paulo. Nini ambacho kinaendelea hapa? Jamaa anatoa tu mimacho hapo. Kumbe ni mlinzi. Kumbe ni kolokoloni. Ni kwamba vale kazi alipata hivyo hivyo. Ingawa ilitokea sintofahamu pale. Nashukuru sana rafiki yangu. Unajua ndo rafiki yangu tangu kitambo. Ah, naelewa. Hujai nitupa. Yaani nashukuru sana kikweli. Yaani Ebi ni zaidi ya rafiki. Ebi ni zaidi ya rafiki kiukweli. Anamkubali sana Vale. Rafiki yangu sitaki kuteseka, lakini siku moja tu nitakulipa. Ni kwamba kuna siku moja hivi alikuwa amekata tamaa kabisa ya kuishi.
Yani vale alikuwa amesema kama yani liwalo na liwe, yani kama mvua iniue tu hapa. Lakini yeye bi akaja, rafiki yangu moja mbili tatu, akamsave. Siku iliyofuata ndio hapa ameingia kazini. Sasa na huyu hapa bwege huyu ikabidi aanze kumwashia moto. Wewe bwege, yani umenikimbia, umenitelekeza, umenipa ujauzito. Unasema kwamba ni tajiri, kumbe ni maskini omba omba, yani ovyo ovyo. Kumbe unafanya kazi ya ulinzi hapa. Yaani umenidanganya, umenirubuni, alafu umenikimbia, hata simu zangu ukaacha kupokea kabisa. Jamaa anasema, unasemaje? Wewe mwenyewe mbona ulisema kwamba una hela? Wewe ulisema una hela kumbe huna. Wewe mwenyewe ndo vile vile. Mbona wewe maskini? Tulidanganyana vipi? Tuishane hivyo. Lakini kuhusu mimba vipi? Ndo hivyo. Mimi sielewi hiyo mimba. Wewe elewi, hujui. Ah, bosi anakuja. Ikabidi pale azuge kama vile amenipiga jichoni. Yaani ameniumiza jicho. Ah, unampiga mtu mjamzito hapa. Yaani mjamzito unampiga. Ah, kichapo kilianza pale. Ni kwamba bosi alikuwa ameshatambua kwamba hawa ni watu wawili ambao ni nini? Wanafahamiana vizuri na kuna mmoja ameshamtundika mwenzake hapo. Kwa hiyo ndio maana akaweza kumwachia tu kwamba aendelee kufanya kazi. Sasa humu ndani mwelewano ndo unakosekana. Jamaa anashindwa kumuelewa kabisa. Ulikuwa unasema kwamba si una milioni ngapi, si una miela, lakini yako wapi? Yako wapi? Mbona mimi kama ndo naishushia mzigo wa lawama? Yaani gunia la misumari unanitwisha mimi. Vipi kuhusu wewe? Si ulisema kwamba una miela wewe? Lakini wewe ulisema kwamba si nyumba yako hiyo. Ulisema kwamba hii nyumba yako. Na ulisema si una mabilioni, si ulikuwa na mlinzi Masai, kumbe wewe ndo Masai, eh? Alafu ulivyo mchenzi umenipa na mimba. Ah, kwani kufosi? Sio mwenyewe ulijiachia hivi, uliachia miguu. Kwani ni mimi nilikufosi? Sikukufosi mimi. Ah, lakini uliachia mwenyewe, nikufosi. Ah, vipi? Kuhusu subiri kwanza. Kwamba unamaanisha kwamba mimi mpuzi, unanichukuliaje mimi? Nitakunyonyoa, nitakutoa meno, mtu aina ni meno. Ah, mwelewano yani ni kukosekana humu ndani. Hasira kama zote paka na panya wameingia humu. Wewe nini? Wewe nini? Chakula hauli. Nipe chakula. Jamaa ameanza kukosa hata chakula. Basi muda huu hapa wanafua. Wewe niangalie tu nitolee macho hiyo. Nani akutolee macho? Hebu fua huko. Kila mtu focus na mambo yake. Yaani kila mtu hadili na mambo yake. Mimi sikujui na mimi sikujui hivyo hivyo. Basi siku iliyofuata bosi anasemaje? Ni yeye nahitaji nizungumze na nyie watu wawili nyie. Richard ambaye unajiita Boss Paulo. Tambua kwamba humu ndani humu nilikuwa najua cha ulikuwa unafanya. Kulikuwa kuna kamera nimezeka ambazo huzioni. Usishangae. Teknolojia imekuwa. Kumbe bosi alikuwa akiona kila kitu. Ingawa alikuwa akijidai kama hajui kila kitu. Mpaka siku mpo na vale. Yaani kwamba ni sijui nikwambieje, lakini nitakiwa ubadilike. Utambue kwamba kwa sasa una majukumu. Inabidi uishi kama mume wa mtu. Uishi kama baba wa familia. Sio unafanya fanya ujinga tu. Kuanzia leo nataka maelewano. Nataka muwe mnaelewana. Nimemaliza. Bosi anachokihitaji ni hao watu kuelewana. Na kweli jamaa ikabidi aanze kutoa ule ujinga ujinga, atambue majukumu yake. Ameshamtundika mimba huyu. Ko akaanza kumsaidia baadhi ya tu vitu nini, nimekupikia baby. Mwanamke mwenyewe anashangaa, oh vipi huyu? Ndio hivyo, usishangae sana baby, si unajua mimi nakukubali hata hivyo. Vipi mbona nipatie? Ah, si unajua tena malavidavi, mapenzi ya Korea, watu wana enjoy yani. Basi siku zinazidi kuenda yani, ma surprise mazawadi kama yote. Ampatie kagauni leo. Bosi yupo na Richard anamshauri kuhusu maisha. Kijana acha kufeki maisha. Ah, kwa sasa nimeacha kufeki. Ndio inatakiwa uache, utambue kwamba wewe ni baba. Natambua, utambue. Lakini Richard alianza kutazama pale nyashi. Wife anamtingishia tu. Anamwonyesha kagauni alikomnunulia. Basi usiku fulani hapa wanaosha gari la bosi. Yani wewe nikikukamata na kubusu, nikamata, nikamate, ukinikamata ndo nakupatia busu. Wana enjoy yani. Ule wadui wote umeisha mpaka bosi anashangaa. Hawa watu hawa mambo kweli yametaradadi. Wanajisahau. Bosi bahati mbaya. Basi wakati mwingine huapa jamaa achukua majukumu hata ya wife hapa nini, yeye anakuwa anamhudumia bosi, anamletea machakula nini mavitu fulani, na kisha anaendelea kuenjoy hapa. Aje endeka unavaa hivi na hiyo unakosa kuivaa. Baby. Bahati mbaya bosi. Au bosi ni kubaki anacheka tu pale. Siku iliyofuata bosi amuita Richard. Bosi, Richard anahisi ndo anafukuzwa nini? Unajua nini? Kuna kitu nataka nikwambie. Ushaimuuliza mama yako kuhusiana na swala la ulisi, yani mali alizoziacha babako? Richard alisema ya, na alishaniambia kipindi nina miaka 10 ni kwamba Niliondoka mimi na mama tukaenda kukaa kijijini baada ya baba kufariki, maana benki pamoja na makampuni ambayo baba alikuwa ameweza kukopa yaliweza kufilisi kila kitu. Lakini sio hivyo ambavyo unadhania. Mama yako alifanya hivyo kukulinda wewe pamoja na mali, kwa sababu watoto wengi wa kiume sasa wamekuwa wakiharibika, wamekuwa wakiweza kuchezea tu ulisi, wana yani hawajui hata uchungu. Kwa alifanya hivyo kwa ajili ya kulinda wewe pamoja na mali ili zisiharibike. Haitegemei kwamba ukiwa una uelewa tu mzuri, ukijitambua ndipo uweze kumiliki mali hizo. Sasa jamaa elewi. Unamaanisha nini kuzungumza hivi? Sielewi. Yaani unachozungumza ni nini labda? Ni kwamba jamani anakuja kumwambia hapa, ni mzee baba bosi anakuja kumwambiaje? Ni kwamba yeye hapo ni mwanasheria wa familia nani? Familia yake mwenyewe nani? Richard. Na hii nyumba hii hapa ni nyumba yake Richard yeye. Yaani hii nyumba mama aliamua kuiondoa, yani kuondoka kwenda kukaa kijijini alivyoweza kufariki nani? Baba. Baada ya kuweza kufariki tu dingi, yeye akaondoka akaenda kijijini ili kumlea mtoto wake katika malezi fulani hivi ili mtoto ajitambue. Na baada ya kukua Richard, hata hii kazi aliweza kutafutiwa na mama yake kwamba kuna kazi fulani kondo aliletwa hapa. Ilikuwa ni lengo moja tu ili Richard aweze kutengenezwa katika formula fulani hivi ya kutambua kwamba pesa zinapatikana kiugumu. Kwa hii ni nyumba yake, uweze amini. Na alikabidhiwa kila kitu yani. Sio poa. Mpenzi wake mwenye kuamini ni ndoto au? Lakini hakuna shida, hata kama mume wangu nishaacha kwa, hata kama unadanganya lakini nimeshakupenda. Hamna, sio uongo. Kilichofuata ni pete tu hapo. Pete ya uchumba, yani sio muda ni alelelele. Afu na sio muda nga katoto hapo. Amekuja nani? Mwanasheria pamoja na Ebi. Walikuwa wameitwa. Mambo ni murua. Ebi lazima aweze kuishi maisha mazuri kwa sababu ni rafiki mzuri. Mwanasheria na roho nzuri sana. Hii nyumba kwa mtu mwingine ilikuwa ni yake, yani asingempa huyu mwamba huyu. Asingempatia Richard kwa sababu mamake Richard amefariki miaka 3 iliyopita. Na Richard alikuwa hajui chochote kile. Kwamba kuna nyumba, kuna vitega uchumi fulani, kwa alikuwa hajui. Hata hivyo hitaji la mamake Richard limeshatimia. Kwa sasa ni kijana mwema huyu, hawezi kuweza kuharibu mali. Ameshatambua kitu, ameshajifunza. DJ Dragon's Voice of Fire. Bye bye.